Hatimaye mwanasheria lakini pia wakili msomi Boniface Mwabukusi ameenda mbali zaidi na kukemea wale wanaotumia jina la G55 na kusema kwamba G55 ni kundi la wazee makini. Umeelewa vizuri, so nitakusomea hapa kitu ambacho amekizungumza. Amezungumza kwamba G55 ni kundi la wazee makini, wazalendo wa Tanganyika na waloweza kumwambia Mwalimu Nyerere wazi kwamba serikali tatu ndiyo suluhisho. Hawa ni mashujaa wa Tanganyika, hawakutafuta fursa za ubunge bali utaifa wao na haki katika muungano. Ni vyema watu wote timamu kwa heshima ya wazee wetu ikiwemo Jenerali Twaha Ulimwengu, Njelu Kasaka, Philip Marmo, Lumuli Alipipi, Kasiupa na wenzao. Tuache kutumia jina la G55 ili kulinda historia ya didi ya Tanganyika na urejesho wake. Hawa walikuwa 55, ndio maana waliitwa G55. Haiwezekani watu 7 au 10 kujiita G55. Ni kubaka na kunajisi historia ya taifa letu. Amezungumza hivyo wakili msomi lakini pia rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Watu wanasemaje? Wanasema, Mheshimiwa Rais wa TLS, tungependa kujua maoni yako kuhusu lile tangazo la ajira pale kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mwabukusi akaja akajibu kwa kusema, ndugu yangu, maoni ya TLS mtayasikia. Maoni yangu nilishasema kwamba sheria haijabadilika wala mazingira. Nilishasema sheria za uchaguzi ni kama punda aliyepakwa rangi ili awe pundamilia au mbwa aliyechorwa vidoti kwa kuamini atakuwa chui. Amezungumza hivyo. Huyu anasema, nilitegemea watu kama nyinyi ndio muwe mstari wa mbele kuilinda demokrasia, kumbe wewe uamini katika kukubali kuto kukubalina, amini kuto kukubalika. Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini. Kwa tunayoyaona kwenu sasa, afadhali CCM iendelee kutawala tu, maana tuliwategemea kwa maneno matamu mdomoni, kumbe ndio hawafai kabisa. Wanasema tofautisha ukora na demokrasia. Okay, huyu anasema Boniface Mwabukusi sio saba kama usemavyo, wapo zaidi ya 200 watakwenda kufaulu jambo lao vema. Wanasema zero hata zikiwa milioni 1 ni zero tu. Amekuja kumjibu hapo. Huyu anasema historia inaendelea kujirudia. G55 walikuwa wanadai Tanganyika, hata sasa G55 wana madai pia. Wanasema usipende kuchangia mada ukiwa umetoka usingizini. Akaja akamjibu hapo Boniface Mwabukusi. Wanasema uliyaona haya mapema sana, akakumbushia ujumbe wa Mwabukusi. Wanasema ameweka njaa 55. Okay, huyu anasema njaa 55 ni genge la wauni, kiongozi wao Mrema ni pipa na mafuniko chambilao wote wajinga wanaunda genge la kubomoa chama baada ya mirija ya uchawa na upigaji kukatwa. Enzi za mwenyekiti Mbowe hawakupinga, ila kwa mwenyekiti Tundu Lissu wanapinga maazimio ya chama. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, akaweka hiyo clip hapo ambayo Lissu alikuwa anazungumzia no reforms no election, akiwa na Mbowe Aikael, si ndio mwenyekiti wa zamani wa chama hicho. Huyo ameweka njaa 55 kama ambavyo unaona, ndio tumewapa jina la njaa 55 maana hiyo hadhi hawana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, wakili msomi Mr. Boniface Mwabukusi yeye ametoa maana ya G55 na kukemea kwamba hili jina lisitumiwa kama vile ambavyo hawa wanalitumia. Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.